Ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, Disemba 6, 2022, Waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Damas D. Ndumbaro amezindua maonesho ya maadhimisho ya Siku ya Maadili na Haki za Binadamu katika viwanja vya Nyerere Square jijini Dodoma. Maonesho haya yatachukua siku 5 na yatahitimishwa tarehe 10 Disemba, ambayo ndiyo siku ya maadili na haki za binadamu. Kauli mbiu ya maadhimisho haya ni maadili, haki za binadamu, utawala bora na mapambano dhidi ya rushwa ni jukumu la pamoja kati ya serikali, wananchi na wadau wengine.
Mwaka 2016 serikali ilianza kuadhimisha siku mbili za kimataifa tarehe 10 Disemba ya kila mwaka, yaani siku ya kimataifa ya kupambana na rushwa pamoja na siku ya kimataifa ya haki za binadamu, ambazo kwa Tanzania ni maadhimisho ya siku ya maadili na haki za binadamu. Hivyo huu ni mwaka wa 6 kwa maadhimisho haya kufanyika kwa pamoja. Ndugu waandishi wa habari, jukumu la serikali yetu ni kuwaletea wananchi maendeleo. Hivyo usimamizi wa maadili, haki za binadamu, uwajibikaji, uwazi na mapambano dhidi ya rushwa ni suala endelevu kwa kuwa ni msingi wa utoaji huduma bora kwa umma. Ili serikali iwahudumie wananchi walioiweka madarakani ipasavyo, ina wajibu wa kusimamia vyema matumizi ya rasilimali za nchi kwa maslahi mapana ya wananchi. Kwa mantiki hiyo, tunapoadhimisha siku ya maadili na haki za binadamu, ni fursa nzuri ya kujitafakari tulikotoka, tuliko na tunakokwenda katika ujenzi wa taifa letu. Usimamizi madhubuti wa mambo haya utajenga mazoea na hatimaye kuwa tamaduni wa jamii, taasisi simamizi za utawala bora na haki za binadamu nchini zinazounganisha nguvu na kuhakikisha kuwa maadhimisho ya siku hiyo yanafanyika ni pamoja na Ofisi ya Rais Ikulu, Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Wizara ya Katiba na Sheria, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, Sekretariat ya Maadili ya Viongozi wa Umma, Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi wa Hesabu za Serikali, Mamlaka ya Kudhibiti Ununuzi wa Umma, Tume ya Utumishi wa Umma pamoja na Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora.
Nini chimbuko la siku ya maadili na haki za binadamu? Mheshimiwa Ndumbaro anaeleza.
Siku ya maadili na haki za binadamu tunayoadhimisha kila mwaka hapa nchini imetokana na siku mbili tofauti ambazo huadhimishwa kimataifa, ambazo ni siku ya kimataifa ya kupambana na rushwa pamoja na siku ya kimataifa ya haki za binadamu. Rushwa ni tatizo katika nchi nyingi duniani. Hivyo mwaka 2003 nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa zilikubaliana kuadhimisha siku ya kimataifa ya kupambana na rushwa kila tarehe 9 Disemba kuanzia mwaka 2004, ikiwa ni fursa mojawapo kwa kila nchi kutathmini juhudi zake za kudhibiti vitendo vya rushwa. Wote ni mashahidi kuwa uwepo wa vitendo vya rushwa unaifanya serikali kushindwa kutekeleza ipasavyo jukumu lake la kuwahudumia wananchi ipasavyo. Hii ni sababu ya miradi ni kwa sababu miradi ya maendeleo hushindwa kufanyika au hufanyika kwa kiwango cha chini kutokana na fedha zinazotengwa kutekeleza miradi hiyo kuingia katika mikono ya watu wachache. Ndio maana serikali yetu imekuwa ikifanya juhudi kubwa kudhibiti rushwa nchini, na ninyi wote ni mashahidi kuwa mlimsikia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akielekeza TAKUKURU kufanya ufuatiliaji katika miradi mbalimbali ya maendeleo ili kukabiliana na ubadhirifu ikiwemo rushwa.
Mheshimiwa Ndumbaro aliwataka waandishi wa habari kutumia weledi wa taaluma yao Kufikisha ujumbe wa kauli mbiu ya kitaifa kwa lugha rahisi na inayoeleweka kwa jamii.
Ni imani yangu kuwa mtaendelea kutumia vizuri taaluma yenu na kufikisha kauli mbiu ya kitaifa na ujumbe wa kimataifa wa mapambano dhidi ya rushwa pamoja na ule wa haki za binadamu kwa lugha rahisi inayoeleweka kwa wananchi wa ngazi zote. Aidha, ni muhimu kila mwanajamii aelewe azma ya serikali ya awamu ya sita ya kuimarisha maadili kwa jamii nzima, haki za binadamu, uwajibikaji na mapambano dhidi ya rushwa nchini.
Naye naibu mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Bibi Neema Mwakalyelye akitoa ufafanuzi wa maadhimisho haya anasema:
Lengo la maadhimisho haya pamoja na mambo mengine, kwanza lazima tutambue kwamba haya ni maadhimisho ya kimataifa ambayo kutokana na mikataba ambayo nchi yetu ya Tanzania imeridhia, mkataba ule wa haki za binadamu, lakini pia mkataba wa kimataifa wa kuzuia na kupambana na rushwa, tunawajibika kufanya maadhimisho haya. Lakini lengo ni kujenga uelewa zaidi wa wananchi na wadau wote katika nchi juu ya wajibu walionao katika kuhakikisha haki za binadamu zinapatikana, lakini pia katika kuzuia na kupambana na rushwa. Kwa hiyo tunapoadhimisha maadhimisho haya mwaka huu, kwetu sisi ni fursa nyingine ya kutathmini uzingativu wa haki za binadamu nchini, lakini pia hatua na maendeleo ambayo yamepatikana katika jitihada za kuzuia na kupambana na rushwa nchini.
Je, TAKUKURU inashiriki vipi maadhimisho haya kuanzia ngazi ya makao makuu hadi wilayani? Bibi Mwakalyelye anaeleza.
Kwa upande wa makao makuu, wiki hii imezinduliwa leo hapa Nyerere Square na Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Ndumbaro. Na sisi TAKUKURU hapa tuna banda letu na tunao maafisa wetu hapa, na kimsingi tunawakaribisha wananchi kufika na kuweza kupata ufahamu wa nini sisi kama TAKUKURU tunafanya kwa maana ya majukumu yetu kisheria, lakini namna ambavyo wao kama wananchi wakiwa wadau muhimu katika kuzuia na kupambana na rushwa wanavyoweza kushirikiana nasi katika kuzuia na kupambana na rushwa nchini. Na katika muktadha huo huo, ofisi zetu za mikoa na ofisi zetu za wilaya nao katika wiki hii watakuwa na maadhimisho ya siku hii ya maadili ambayo inaunganisha maadhimisho ya kuzuia na kupambana na rushwa na haki za binadamu, ambapo pamoja na mambo mengine huitumia wiki hii kuwafikia wananchi katika maeneo yao na kuwaelimisha juu ya jitihada za kuzuia na kupambana na rushwa, lakini kuwafikia makundi maalum ikiwamo ni wafungwa, ikiwamo ni wagonjwa waliolazwa mahospitalini na vijana au watoto walio katika mazingira magumu, kuwaelewesha juu ya haki zao za msingi, lakini pia nafasi walionayo ya kuweza kubaini vitendo vya rushwa, kuvitolea taarifa, lakini pia kwa lengo la kuzuia na kupambana na hiyo rushwa.
Naam mtazamaji, mpaka hapo tunahitimisha kipindi chetu kwa leo. Hadi wakati ujao, usiache kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.